Harmonize sijamtaja mle kwenye wimbo. Wimbo haumuhusu Harmonize kabisa.
Okay. Hebu wataje walioomba msamaha.
Namuomba wote ambao walikereka, mashabiki waliokereka na wimbo ule, lakini hasa naiomba msamaha BASATA kwa sababu kosa langu nimekwambia, kosa nililoshtakiwa nalo ni kutopeleka wimbo BASATA kabla ya kuutoa. Lakini hoja ya kwamba kuna mtu amekashifiwa mle, hamna hoja hiyo, sijakutana nao BASATA.
Okay.
Yes.
Wako kama mtandao mpaka sasa hivi nimefungiwa.
Na ina maana barua nimeipata sasa hivi, ina maana baada ya kumaliza press hii, kwa sababu kumbuka mimi nafanya kazi na kampuni ya Kenya ambayo ndio inasambaza nyimbo zangu, ambayo ndio inamiliki YouTube channel yangu. Kwa hiyo ni wao kazi yao watakayoifanya kwenda kuiondoa, aidha kuiondoa Tanzania, isionekane Tanzania, ili wao waweze kuendelea nao na biashara nao huko walipo.
Mahakamani Central.
Central, kesi ya Central inahusiana na kwamba nilisambaza picha za utupu za mtu ambazo mimi sikufanya. Kwa hiyo nasubiria niende mahakamani nikashinde ili nidai fidia kwa kunizalisha, kwa sababu ukinitangaza hivyo mimi ni ambassador wa makampuni kama hivi, unanichafulia jina. Umeelewa vizuri? So for me nasubiria nipelekwe mahakamani ili nikashinde, baada ya hapo nifungue fidia ya kunidhalilisha, sababu sikusambaza picha.
Na umeambiwa unaenda mahakamani leo.
Mimi ndo nataka mahakamani. So na ukishapeleka kesi polisi lazima ifike mahakamani. Hatumalizani, sitaki kumalizana naye. Sitaki kumalizana naye. Nataka twende mahakamani, aende akanionyeshe sehemu ambapo mimi nilisambaza hiyo picha yake ambayo akiwa yuko utupu.
Nani?
Harmonize ndo katushtaki.
Fidia yako ni kama kiasi gani hivi?
Yaani nadhani itakuwa ni bilioni 6. Itakuwa ni bilioni 6 kwa sababu na lazima adhibiwe na BASATA. Hawezi kumwacha wale wazee. Kwa nini? Jinsi nilivyoona wale wazee hawataki mchezo.
Jana alikuwa na Sirro lakini.
Haisaidii. Haisaidii. Haisaidii kwa sababu alafu kitu kingine niwaambie tu wasanii wengine wenzangu. Ukiwa na mwanasheria haina maana kwamba kila kesi utashinda. Wapo wanasheria nimewaacha jela, wako 26. Wamefungwa, walishindwa kisheria wanasheria. Kwa hiyo tukiwa na mwanasheria kila kitu prrrr, kila ukishindwa kesi ujue unalipa fidia ya yule uliyomshtaki akikushinda. Kwa hiyo wajiandae kwa hilo.
Okay.
Mambo ya polisi tunawachia polisi waendelee, kila kitu kiendelee kule. Mimi nimeeleza picha nilipoziona, nilizionea kwa Kalima Story. Nimeelezea kwa polisi, iko polisi. So all in all we are good.